Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Oh Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana
Mighty God.
We lay our and worship. Lord, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Lord, be lifted.
Unatupandisha.
Utukufu hadi utukufu.
Baba, nasema ulinganishwi haufananishwi, sifa zote zikurudie Bwana. Naomba tukisikiza neno lako, tukiumega mkate, kanene nasi Bwana. Naomba mafuta mabichi, naomba ufunuo utokao kwako, kwamba ukainua watu wako Bwana, toka upeo mmoja kwenda mwingine. Wewe ni wa thamani, tunakutarajia Bwana, tunatarajia kutoka kwako majira kama haya Bwana, ukatende miujiza, ukatuguze, ukatuinue, ukatufundishe. Upa sifa na utukufu, maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na Bwana, mtu aseme amen. Apigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen, amen. And God is able. Want to go to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance Amen. Na kwa wanakwaya wa kimataifa wapigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Glory to God. Bwana wabariki sana. Naomba utafute mahali pazuri. Keti tushiriki neno la Bwana. Matthew chapter 25. Asante kwa kupata nafasi ukafika. Najua Bwana atakutenda wema. Ni wengi walisikia na walijua tuko na ibada, lakini wewe Bwana akakupea neema ukapatikana. Matthew chapter 25. Then shall the kingdom of heaven be likened unto virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And five of them were wise, and five of them were foolish. And they were foolish took their lamp and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. Verse 5, when the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. And at midnight there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him. Verse 7, then all those virgins arose and trimmed their lamp. And the foolish said unto the wise, Give us of your oil, for our lamps are gone out. But the wise answered, saying, Not so, lest there be not enough for us and you, but you go ye rather and buy from those who sell yourselves. While they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went with him to the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgins, saying, Lord, Lord, open for us. But he answered and said unto them, Verily I say unto you, I know you not. Watch therefore, for you neither know the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. Penda pia nisome maandiko ingine. Want to read Matthew chapter 5 verse 13. You are the salt of the earth, but if the salt have lost its savour, wherein shall it be salted? It is henceforth good for nothing, but to be cast out and be trodden under foot of men. Hallelujah. Glory to God. Nisome andiko ingine hapa, lakini acha nisisome, nafikiri nitaiquote tu kiendelea, lakini acha nisome hii moja. First Thessalonians chapter 5 verse 6. Sema, therefore let us not sleep as do some others, but let us watch and be sober. For they that sleep in the night, and they that be darkened are darkened in the night. But let us who are of the light of the day be sober, putting on the breastplate of faith, love, faith and love, and helmet of hope, hallelujah, of salvation. For God has not appointed unto us. Kitambo tuendelee, hebu turudi hiyo verse 8. Let us who are of the day be sober, putting on the bracelets of faith. Nataka nikurudishe nyuma kwa zile silaha za Mungu, Ephesians chapter 6. Bracelets ni ya nini? Hatujui. Helmet of, shield of, Sword of, which is the word of God, eh? Bracelets of righteousness. Sawa, good. Sasa verse 8 inasema, ukiwa na understanding the bracelets of righteousness, verse 8 inatuambia, let us who are of the day be sober, putting on the bracelet of faith. Sasa hapa imebadilika, imemetamorphosize. Tutajua imemetamorphosize aje. Kwa hivyo ina maana kuwa bracelet inaweza kuwa shield of faith. Anyway, tutajua tu. And love and helmet of hope of salvation. Verse 9. For God has not appointed unto us the wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. May the Lord bless the reading of his word. Sustaining your flavor. Kuhifadhi nitwaje? Ladha. Amen. Maandiko inauliza swali moja hapa kwamba chumvi kama itakosa ladha, inasema basi itakuwa na haja gani? In other words, kama chumvi haina ladha, tunaambiwa it is good for nothing. Tunaambiwa chumvi ikikosa ladha hakuna vile inaweza ikabadilishwa. Huu mstari ni kama ule unauliza, if foundations be faulty, what can the righteous do? Yaani ni kuambiwa kuna mambo mengine yakiharibika huwa hayana repair. Yaani huwa mambo yake imekwisha, hakuna vile unaweza ukaifanya ikuwe na ladha. Hiyo ni chumvi. Kwa hivyo tunaambiwa okay, sasa tuangalie chumvi kidogo. Chumvi inatumika kuweka ladha. Number 2, inatumika kama preservative. Na chumvi huwa inawekwa kidogo ndio inabadilisha mambo. Kidogo tu inakuwa na effects kubwa. Na so kama kuna kitu ambacho najua kinakaa sana bila kuharibika, nafikiri moja ni asali. Sijui kama asali huharibika. Huwa inaharibika? Hata ikikaa miaka 100. Amen. Ile ingine najua iharibike kwa haraka, sijaiona moja imeharibika, ni chumvi. Na kwa hivyo tunaambiwa chumvi inaweza ikaharibika na ikakosa ladha. Ni nini ambayo itasababisha pengine chumvi iharibike? Perhaps bad storage. Perhaps majira yake kuisha. Na so ningependa muone jambo hapa, wakati tunaongelea chumvi, hatuongelei chumvi ili unajua. Yesu anasema wewe ni chumvi ya dunia, mimi ni chumvi. Na kama si chumvi, anatuambia tu, anatuonyesha kwamba anatuuliza kama chumvi itakosa ladha, anasema it shall be good for nothing. Ile kitu ambayo itafanyiwa itautupwa na ikanyagwe. Inafanyika kama carpet ama sakafu, inakuwa haina maana, haina maana kabisa, haiwezi ikatumika. Ile ambayo tunajua inaweza ikatumika kama preservative, ile ambayo tumejua inaweza ikaweka, inaweza kuweka ladha, ikikosa ladha yake tunaambiwa huwa haina maana. Na hiyo chumvi ni wewe, ni mimi na wewe, kwamba kama hapa duniani hatuna impact, kama wakati hapa kwa hatuna chochote ambacho tunaongeza ladha kwa ufalme wa mbingu, maandiko yanasema then we are good for nothing. Tunaweza tukawa irrelevant, tunaweza tukakaa tukawa hatuko na, yani hatuna haja, we have no value kama tumekosa ladha, kama kanisa imekosa ladha, kama kanisa haiwezi ikaleta suluhisho ambayo ina affect wale ambao wana the surrounding, inafananishwa na chumvi ambayo imekosa ladha. Na so hiyo kanisa ili iweze kuleta impact, that church must be empowered. Hiyo kanisa ambayo italeta mabadiliko lazima iwe ni kanisa ambayo imejaa Mungu, imejaa Roho Mtakatifu, tuilete mabadiliko, sababu kipofu hawezi akaongoza kipofu mwenzake.
Kanisa ambayo ina Roho Mtakatifu, kanisa ambayo it is not empowered, haitoki, inakuwa ina tofauti na wale ambao pia hawana Roho Mtakatifu hawatoki. Kwa hivyo hata akitoka bila Roho Mtakatifu anatoka for the sake, lakini atakuwa ana capacity ama uwezo wa kuwasaidia wale ambao wanahitaji msaada. Na kwa hivyo hiyo kanisa ni mimi na wewe ambao tunafanana na chumvi, na tunaambiwa tukikaa tukifanyika hiyo level we become good for nothing. Kwa hiyo ufalme wa mbingu, Mungu anatarajia twende utukufu na utukufu, lakini kwa safari tunaweza tukafanyika irrelevant kama hatutakuwa makini. Tunaweza tukafanyika chumvi ambayo haina ladha. Tunaweza sasa nikwambie, kuna watu walianza vizuri. Kuna mstari pastor alisomea hapa akiuliza, mmeanza kwa roho na mnamalizia kwa mwili. Na kuomba, sikia, kila mtu ambaye ananuia kumalizia vizuri lazima awe makini sana na mwanzo ama foundation, kwa maana ule msingi anaweka unaashiria umbali ataenda na inaashiria stability. Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye ni furaha ya kila mtu ambaye ameanzisha aweze kumalizia. Hakuna mtu ambaye anapenda kuanza safari anaenda Nairobi na akwame Voi. Hakuna mtu ambaye anakuwa na ndoto ya kuanza nyumba na akwame mahali. Hakuna mtu ambaye anataka aanze na amalizie vibaya. Na so along the way kuna mambo yanatokea naweza yakafanya mtu apoteze stability ama focus. Na kama yatatokea, yule mtu anaweza akapoteza ladha. Na akipoteza ladha, maandiko yanasema he becomes good for nothing. Anakuwa wa kukanyagwa na watu. Ukipoteza maono, ukipoteza ile ladha ambayo Bwana amekuwekea, kwa sababu nakwambia sababu kadhaa. Number one, ndio tumekuwa tukiongea kuhusu building our most holy faith, na naona Roho ananiulisha pale. Tukipoteza ladha yetu, sababu number one, wale ambao wanapoteza imani yao ambayo ni takatifu na wanafuata mafundisho ambayo ni ya kishetani, jambo moja linalosababisha ni compromise. Anaanza kucompromise vitu vidogo. Hiki ni haka ni kadogo, Mungu ataelewa. Ana compromise, ana compromise, atapata ameingia deeper, sababu dhambi uonje kidogo, na sababu ameingia deeper, he becomes irrelevant, he becomes good for nothing. Lakini nakuombea Bwana, utakuwa na stability, utasimama imara mpaka umalize safari vizuri. Nasema Bwana atakusaidia, utasema kama Apostle Paul kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, kwa sababu utatembea mpaka umalize. Samson, mtu ambaye ni great and mighty, ameitwa na Bwana kuwa the judge of Israel, na Mungu akamtumia mwanzo mwanzo vizuri, lakini jinsi anavyomalizia anakuwa trodden, anakuwa kama chumvi yenye haina ladha, kwa kukanyagwa na kuchekelewa. Why? Sababu compromise. Sababu kuna mahali aliteleza. Na so ili uweze kusustain your flavor ama uweze kuhifadhi ladha yako, utahitajika kutembea na Mungu kikamilifu. Utembee mbele za Bwana na uwe mkamilifu kama Genesis chapter 11 17. Hata wakati mambo ambayo yanaonyesha kwamba kila kitu inaenda kana kwamba inafungika, nimekuambia ni kujaribiwa kwa imani na hauna budi kushinda majaribu yote. Inanirudisha Ayubu 2:9. Wakati huyo mama anamwambia mtukane Mungu na ukufe, anamwambia hata hayo utavumilia. Akamwambia mtukane huyo Mungu na ukufe. Sikia, watu wengi, huyu mama alikuwa very genuine.
Anamwambia na amwambia hatima yake. Amwambie mtukane utapona, amdanganye. Mtukane ukufe. Kwa lugha nyingine anamwambia consequences ni hiyo. Na so wakati mwingine unaweza ukapitia mambo mazito na yule ambaye anafaa kutie moyo akakuvunja moyo. Jitie moyo katika Bwana. Usiwe mtu ambaye pengine umekwazika na umebeba. Ayubu kama angekwazika na alikuwa na sababu zote, lakini akajua huyu ako Matthew chapter 5 chapter 25 mahali tumesoma kwamba kulikuwa na 10 virgins, 5 were wise, 5 were foolish. Kwa hivyo mara nyingi sisi wote tunaweza tukawa level moja at given point, lakini tukienda dimensions zinatutofautisha. Haleluya! Sisi wote tunaweza tukawa washirika wa Nyali West, lakini tukiwa kwa ibada huwezi tukatofautisha, lakini tukisema tunakuja ya jioni inaanza kuleta utofauti. Sikia, maandiko inasema five were wise, wale ambao watano walikuwa na hekima walibeba mafuta ambao ni extra. Sema extra oil. Hawakuenenda na ile ambao ni ya kawaida. Kuna mambo ambayo ni common to all, na kuna ingine inabebwa inaitwa extra. Na kuombea jioni ya leo utabeba hiyo ambayo ni extra, kwa maana kwa hii safari utahitaji extra. Wale ambao walikuwa na hekima hawakwenda na ile ya kutosha. Ukisikia mafuta, nataka uelewe hivi, hiyo ya taa ambayo unafahamu, lakini nataka uielewe hivi. Maandiko nasema the spirit of man is a lamp. Wewe ile roho ambayo umebeba ni taa ya Bwana ambayo inachunguza nafsi yako, mwili wako wote. Na so wewe ni wewe unafananishwa na mimi kwamba unafaa ubebe mafuta ya Bwana. Haleluya. Nasema you are a carrier of an anointing. Kwa hivyo kwa hii safari utahitaji uwe umebeba upako, na ule upako ambao Bwana ameweka ndani yako ni wewe uactivate kupitia maombi. Anointing kwa jina ingine inaitwa grace. Grace ni neema, grace ni unmerited favor, lakini it can be merited. Haleluya.
Amen.
Nimeanza kuconfuse hapa, nimeanza kwenda deep. Nakuelezea kidogo, sijui kwa nini nimeenda huo mwelekeo. Neema ni kibali ambacho haustahili ama you don't qualify but you can qualify yourself to receive it. Hiyo ni definition moja. Pia wanasema ni the finished work of God Christ. Pia wanasema ni nini tena? Okay, tuiache hapo, it was not part of it. Lakini hiyo ambao wanasema it is unmerited, you can merit by the reason of honor. You can merit it by the reason of service. Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukapokea neema kwa kutumikia neema ingine. You receive the impartation. Ama by giving you connect na unapokea hiyo neema ukiwa ustahili. Hallelujah. So tunaambiwa hawa watu okay, nilikuwa naelezea hiyo anointing ndio nikasema neema. Na hiyo neema si kitu ambacho utashika na mkono. Ni tuseme tu ni jambo tu, sikia. Kuna mtu naweza nikasimama hapa nikiongea mtu anacheka, anafurahia tu sababu ameniona. Kuna si kweli. Ama unabarikiwa tu why? Sababu kuna neema tu iko juu yangu. Amen.
Amen.
Nimejitumia tu mfano. Na kuna mwingine ukiwa umebeba neema fulani, mtu atatamani tu kukubariki for no reason. For no reason. Tamani tu akubariki. Akikuona anafurahia. Kwa sababu si kwa sababu unafanya kitu. Sababu kuna neema ambayo kuna kibali ambacho kiko juu yako. Yaani kuna wingu tu imekufunika ambayo haionekani. Kwa hivyo watu wakikuona wanakupenda tu. Wanakufurahia tu kukuona. Amen. Wanafurahia tu kukubariki. Hiyo neema, there is power ambayo inawacompel to do something on your life. There is power ambayo inawacompel kukubariki. Hiyo ndio inaitwa neema. Hawezi wakaiona, hawajui kwa nini, lakini ukifix. Siku moja nilienda mahali Sikutarajia, na nilipofika nilikuwa in distress by the way. Kwa doing nilikuwa nafanya driving by then. Na so nilikuwa nimesota, sijui hata usiku hiyo siku nitakula nini. Na nikaenda class kama kawaida tu. Lakini nilipofika nikaona waliponiona wakashangilia. Hata mimi nikashtuka, sababu sikutarajia. Ni watu tumekuwa nao kila wakati. Nikashangaa wameshangilia nini, wakanisalimia. Nikasalimika na nikaketi. Sasa kumbuka mimi niko na stress. Au sijui nitakula nini jioni. So nikasema sababu kile nafikiria ni kitu kizito. Then mwingine akaniuliza, umepumzika? Nikamwambia eh. Sasa nika switch off kile wanaongelelea. Nikamwambia sasa tuonyeshe. Kumbe kuna kitu walikuwa wamekwama. Na vile nimefika wamefurahia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna neema tu wamejua. Yaani wamejua kuna mahali watakuamuka. Na so nasema nikisema si ingine itakufunika hata ukiwa hujui. Ya hiyo neema ambao huo uwezo ambao unakufunika ndio tunasema ni neema, si kitu ambao mtu anaweza akaona, but anyhow anyway unatembea na hiyo neema, na hiyo neema unaiactivate kwa uwepo wa Bwana. Ndio hiyo neema ndio tunaita the anointing of God in your life. Na ndio tunasema hautabeba ile ambayo ni common, utabeba extra. Kwa maana kuna maeneo mengine utahitaji high voltage. Kuna milima ingine kama unapanda na gari una accelerate vizuri ndio unavigate. Amen. Kama una upload kitu, kuna network nyingine inahitajika kwa high speed ndio navigate. Lakini kama iko haina speed, nakwambia loading, loading, loading. Na unaweza ukakaa masaa na masaa, kitu ambayo ni ya kufanya dakika 5. Hiyo nasema ukibeba extra oil, extra anointing, mahali ambapo wengine wanazulika, wewe utapita kama risasi, kwa maana kuna nguvu ambayo inakupeleka. Na so tunaambiwa hawa watano walikuwa ni wapumbavu. Kwa hivyo walienda na ile neema ama the anointing, the oil, ile ambayo ilikuwa ni ya kawaida. Hawakujua kana kwamba kunawezekana yule ambaye ni bwana harusi akachelewa. Na sababu alienda na ile ya kawaida, hii harusi ilikuwa si ya kawaida. Yule bwana harusi akachelewa. Nafikiri kama umeenda harusi nyingi kunakuwa na tendency ya kuchelewa. Sijui kwa nini. Huyu bwana akachelewa kama wale wengine tu kawaida. Nafikiri is a kind of testing. Lakini watu wote wakalala. Lakini kuna wengine wamelala wakiwa na wisdom. Wamelala lakini wako na extra. Lakini wengine wakalala wakiwa hawajui kwamba bwana harusi atakuja lini. Na usiku alipokuja, wale wenye hekima walikuwa na extra, wakawakisha zao, wakaongeza mafuta na wakamlaki. Wale wengine wakaanza kuomba, wakaanza kuamuka. Kwa hii safari utahitaji uende extra mile in faith. Usikubali kutembea na ile ambayo umefundishwa tu na pastor. Usikubali kutembea tu. Enda extra mile, usisomee Biblia. Pastor hana monopoly. Hana monopoly ya kusomea Biblia. Wewe unaweza ukajisomea zaidi. Amen. Hapa si kwa nini tutakupea ruhusa uende ukuwe na knowledge ikae ndani yako kabisa. Utaenda extra, hautaomba tu ile wanao ya kawaida ya morning glory. Ukiwa kazini unaomba, ukifika kwa nyumba unaomba. Amen. Tukisema kesha ni saa 4:30 unaanza saa 4. Tukisema morning glory ni saa 10 utafika saa 9. Wengine wanafika hata saa 8 hapa. Amen. Sababu you need extra. Lazima kuna mtu anategemea na mahali anataka kwenda. Na mimi nakuombea kwamba wale ambao wako hapa ni wale ambao wanabeba extra oil. Wale ambao ni wa kawaida wameenda nyumbani sababu wametosha. Lakini wewe ambao umejaa hekima, unajua kuna milima ambayo utakutana nayo ambao utahitaji kupanda.
Ndio maana Bwana amekuwezesha kufika hapa. Na mimi nakuombea kwamba you are among the wise. Sema amen. Kwa hivyo maandiko yanatuambia wale ambao walikuwa ni watano, kila mara kunakuwa na grupu mbili za watu, lakini nakuombea kila mara utakuwa among the better. Hautakaa upoteze mafuta. Nimemoto size. Hautapoteza ladha yako kama chumvi. Hautakaa uishiwe na mafuta kama hao watano. Utahakikisha taa yako, nafsi yako imejaa the anointing of God. Kila mara utachochea na utachochea kile Bwana ako nacho. Utahakikisha umebeba mafuta ya Bwana kwa kichwa chako. Maandiko inasema usitembee bila mafuta kwa kichwa chako. Na hiyo mafuta ambayo tunasema sio utanunua kwa chupa, kwa nini ya chupa supermarket, inaashiria the anointing of the Spirit ambao inakuja ama unaichochea kupitia maombi, kupitia kusikiza neno, kupitia kuwa kwa nyumba ya Bwana, ili ujenge kitu ndani yako, ili ujenge uwezo. Wengine wapendwa, wanatembea kwa safari, wanapungukiwa, na wakipungukiwa na mafuta, the anointing, the grace of God, wanaanza kucompromise na wanaishia kuwa kama hao wapendwa. Ili mwisho kwa ile safari, ule majira, sikia, majira inatokea to manifest, lakini inakuwa hakuna capacity. Kwa nini? Mpendwa alipoteza prayer life kitambo. Mpendwa alianza kupuuza mambo madogo madogo yangejenga imani yake. Nafasi yake imefika ya kuinuliwa. Ayayayayaya. Wakati wa kujifungua umefika, but there's no power to push. Inakuwa ni siku ya kilio. Amen. Ndio maandiko inasema hivi kwamba it is a day trouble, kwa maana imefika wakati wa watoto kuzaliwa, lakini hakuna uwezo. Hiyo inaashiria kwamba Bwana akusaidie na anisaidie. Wakati wako wa kutokezea, your time to manifest, utakuwa na uwezo na capacity to make it, sababu umejenga imani. Hautakaa kama wale wengine hawajafundishwa kujenga imani. Hautakaa na mtu ambaye hana pasta amemfundisha. Hautafundishwa mafundisho na ukayaweka kwa kabati. Utayafanyisha kazi na uone Bwana akitenda mambo kwa maisha yako. Tunaambiwa hao watano wakakakaa kwa comfort zone. Nisikae duniani mahali pa shaka kamwe, hapo wengi huendelea na Ee Bwana uniinue
Kwa imani
nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana.
nipandishe.
Watu wengi huwa hawafikii kilele cha milima yao, sababu kadri anaendelea kukwea mlima, nguvu zinaishia pale. Uwezo wa kupanda mpaka afike kilele unakuwa hauko, sababu hakujenga capacity. Na kuombea Bwana atakusaidia, utafika kilele cha hatima yako. Kwa hii wito, kwa ile huduma unafanyia Bwana, atakupa nguvu na uwezo mpaka utakwea milima yote. Hautapungukiwa na mafuta ya Bwana, hautapoteza njia kama Samson. Hata mambo ya kicha yatakuja kukuinua, hata mambo ya kicha ya kukuvunja moyo kama Ayubu, utakuwa unajua yule ambaye umemtumainia, na utajua, utasema namjua yule ambaye nimetumainia. Akamwambia, mtukane huyu Mungu na ukufe. Naye akamwambia, umeongea kama wanawake wale wapumbavu. Sikia, wamama, naomba kila mama hapa utakuwa the wise. Amen.
Najua wakati mwingine ukivunjwa moyo kule nje ni sawa, lakini akivunjwa, oh, hii ni family service, ndio ni sawa, hii ni family miracle service. Kwa hiyo naweza nikaongea kidogo. Unajua mzee akivunjwa kule moyo kazini, anafaa akifika nyumbani afarijike. Amen. Haleluya. Unajua naongelesha pia nini ladies wale ambao wako karibu kuolewa. Wanaume hawapendi kelele. Kwa hivyo akifika hata kama umepiga simu hajashika, acha hiyo mambo, haujui simu pengine iliharibika. Sababu hapo mteja haujui iliibiwa. Relax. Utaelezewa story mwa. Kwa hivyo ametoka kule ameumizwa, anakupata na ume wako. Na kuangalia, anajua wewe hujui kile nimepitia. Na sababu hujui, hata nikuache kwanza. Kwa ndio anaenda siku mbili tatu. Lakini akifika uwe na hekima kama Abigail, ujue huyu bwanangu Mungu atamsaidia, na unamwombea, unambariki, na anaona baraka kwa familia yetu. Amen. Hallelujah. So hawa ambao walikuwa ni watatu wapumbavu. Sikia, Mungu hapendi watu wapumbavu. The rich fool aliambiwa, wewe usiku wa leo hata hiyo nafsi yako naichukua sababu ya upumbavu wako. Hakufa sababu alikuwa kifo kimefika, ni upumbavu. Akaambiwa na Mungu, you fool, usiku wa leo kuchukua. Kwa hivyo Mungu hapendi watu ambao hawaelewi, anapenda watu ambao ni wenye hekima. Na so anasema hivi, sababu sikia, sababu hapendi hao the fools, mara nyingi huwa hawafiki hatima yao. Hawa wapendwa ambao ni wa virgins wameokoka, lakini hawajui baada ya kuokoka, hii safari ya wokovu kuna kitu inawapelekanga ambayo inaitwa anointing, watu wanabeba, na mtu anafaa abebe ya kutosha. Kwa hivyo watu ambao wameokoka wanaenda kwa harusi wakakataa kufika kwa hatima yao ya harusi. Courtesy foolishness ya kutojua tunahitaji kujiload enough ili tufike safari yetu. Mimi nakwambia kwamba uko na hatima kubwa na utaifikia kama utakuwa na mafuta ya kutosha. Na ile mafuta ya kutosha ni nguvu za Bwana ndani yako ambao unaichochea kupitia kuomba na kumtafuta Bwana kwa bidii. Watu wengi, wapendwa wengi wanakuwa, anaweza nikasema hivi sababu hatuko wengi, ni sawa. Nilisema CPC huwa naogopa kuisema. Watu wengi ambao wanakujanga kila mara kuombewa ni wale hawakuji. Wakiitwa ibada ya jioni hawakuji. Akiitwa focus hakuji. Akiitwa morning glory haonekani. Kwa hivyo kitambo akuje Sunday, shetani amempiga. Sasa anakuja tu maombi. Na so Mungu atusaidie ili wa avoid hiyo yote isiwe sehemu ya mtu wa NYALI WEST maombi. Siwezi furahia. Ili isiwe sehemu yao, wengine hawafiki hatima yao sababu shetani anaterminate. Lakini mtu ambaye amebeba the anointing of God, mtu ambaye amekaa kwa njia za Bwana na amejaa moto wa Bwana, akikutana na mlima anajua kuaddress the mountain. Akikutana na challenge anaiongelesha kwa imani na inaondoka. Yesu aliuliza kizazi akawaambia, you perverse generation, kizazi kilichopotoka. Sababu kwa nini amewaita hivyo? Akauliza, how long will I bear with you? Kwa nini wamepotoka? Sababu aliona hawana imani hata ya kutoa pepo. Hiyo ndio makosa yao kubwa. Walikuwa hawana imani ya kutoa pepo, na si imani hawakuwa nayo. Kile hiyo pepo ilikuwa sugu, ilikuwa inahitaji kufunga na kuomba, lakini pia walikuwa hawana imani. Yesu akawaambia mambo mawili sababu ya kutoamini, lakini akawaambia, lakini hata kama mngekuwa na imani, hii pia inahitaji kufunga na kuomba. So Watu wakipungukiwa na imani, Yesu anawaita papasi, anawaita wamepotoka. Mtu akipungukiwa na the anointing of God, ana become prone ama vulnerable, ama yule ambaye kufika hatima yake inakuwa ni ngumu. Kupungukiwa, sisemi kuishiwa. Kwa hivyo una lazima kila siku uchochee kile ambacho iko ndani yako ili iwe itakufikisha mahali unahitaji kufika. Hautakwama katikati njiani mahali, hautakwama mahali sababu nguvu za Bwana zimekupungukia. Maandiko yanasema yule ambaye anazimia wakati wa taabu, nguvu zake ni kidogo. Na nikwambia hiyo inamaanisha zaidi pale kwamba kama mtu atazimia siku ya vita, yeye kwa lugha nyingine tu ameangamia. Ni vile tu Bible haikuwa hapo na translate kama mimi. Amen. Hallelujah. Na nini ambacho kinafanya mtu azimie? Kama mafuta iko kidogo, kama the anointing of God. Sikia, wewe unafaa ubebe anointing, unamwambia Bwana nimwagikie. Aya, Yesu anasema, sorry, maandiko inasema John chapter 2 verse 28, in the latter days I shall pour my spirit upon all flesh. Yaani nitamimina roho wangu. Hiyo sasa ndio anointing. Hiyo ndio anointing tunaongelelea hapo, of the spirit, si ya chupa. Kile unahitaji ni kubeba uwezo wa Roho Mtakatifu. Na so that anointing ambao Mungu anasema I will pour, yaani nitamimina. Kiswahili nasema nitamimina. Kama ningekuwa na translate kwa ile Kiswahili nilifundishwa sanifu, wengine walisoma mufti. Ningesema nitamwaga, yaani ni bila kipimo. Amen. Yaani matumainio ama from the word go, Mungu amesema hivi, nitajenga kanisa langu Yesu mwenyewe juu ya huu mwamba na malango ya kuzimu hayatafaulu. Kwa hivyo tangu mwanzo Mungu hajatamani wewe ushindwe na jambo lolote. Kwa hivyo akisema nitamimina roho wangu, Mungu anamaanisha bila kipimo, kama vile apasta alituimbia, bila kipimo Bwana, tuma roho, tuma roho bila kipimo.
Bwana bila kipimo.
Amen. Tusiharibu wimbo wenyewe. Sasa Mungu anasema I will pour my spirit. Asemi nitaweka kidogo. Huyo spirit ambaye ni Roho Mtakatifu ni wa kukuwezesha. Tuliongea spiritual empowerment few weeks ago kwamba wakati uko spiritually empowered you become unstoppable. Hakuna uwezo unaweza ukasimama mbele yako. Na kwa hivyo Mungu sababu ametamani ufike hatima yako, anasema nitamimina roho wangu kwa wote wenye miili. Kama uko na mwili, you qualify to receive the Spirit of God. Na ukipokea nguvu za Bwana, ukipokea huo ujazo, ni wewe ujue jinsi ya kufanyia huyo Roho Mtakatifu. Ni kuhakikisha. Unajua watu wengine tunakataa kujazwa sababu Mungu anaangalia, anatamani akujaze, lakini anaona bado hujakuwa tayari, ama hata akikujaza utatumia huyo Roho. Unafaa kujaza, unaomba in the spirit mpaka unasikia nguvu za Bwana ndani yako, ili ukitoka kama ni kile unafanya unapata matokeo. Amen. Na sio sababu Mungu hakutarajia kanisa yake ikuwe nyonge ama ikuwe ya kusimamishwa, anasema nitatuma roho bila kipimo. Huyo roho ni roho wa uwezo, anaitwa the spirit of mighty, the spirit of counsel, the spirit of wisdom, the spirit of what? Isaiah 11 verse 2. Tasoma hizo zote ziko hapo. Spirit of wisdom, revelation, the spirit of might and counsel, the spirit of knowledge of what?
Knowledge of the fear of God.
Eh?
Knowledge of the fear of God.
Sauti kidogo.
Spirit of knowledge and spirit of knowledge of the fear of God.
Spirit of knowledge and the spirit of the fear of the Lord. Amen. Kwa ndio ameipata vizuri sana. So The six anointing, when you carry that spirit, ni wewe ujue uko nazo na uanze kujua jinsi ya kuactivate. Amen. Lakini wakati mwingine tumebeba what we don't know. Ukibeba bunduki na ujue jinsi ya kuitumia, you can die like Abner, ambao inaitwa ni kifo. Daudi anamwambia you die like a fool. Wajua fool anadedi vipi? Fool ana die before the time. Mjinga ama mpumbavu anakufa kama Abner, afiki hatima yake. Na yule ambao Biblia inaita mpumbavu ni yule ambaye number one ako Matthew chapter 25, ambaye anaenda bila mafuta ya kutosha, ambaye anaanza hata tuchukue casual sasa, tuseme anapanda ndege na anaenda Nairobi na ameweka mafuta itoshe ndege na ako juu, nini itatendeka mafuta ikiisha? So huyo ndiye Matthew 25. Na so kama tutafika hatima yetu vizuri na ufike salama na useme kama Mtume Paulo kwamba nimevivika vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Utahitaji Roho wa Bwana akujaze kabisa kabisa kabisa. Amen. Na uongozwe na Roho Mtakatifu. Na ili Roho akuongoze, maandiko yanasema wale ambao wanaongozwa Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu. Ili akuongoze ni wewe umpe nafasi. Unaweza ukawa na yeye na ukawa ni wewe unamuongoza, sababu akikwambia hivi una rebel, si wewe mwingine. Sababu Roho wa Bwana akielekeza mtu amka uombe saa 10, anaamka na Roho wa Mungu anaamsha mtu vizuri, lakini nini imeniamsha? Unarudi tena unajifunika. Dakika 5 hazijaisha, Mungu anakuamsha tena. Unaangalia saa. Kila mara ukisikia Bwana amekuamsha, toka kwa haraka, overcome. Sababu kuna kitu anataka ufanye ya maana. Pengine anahitaji upiganie generation to come na wewe umelala. Ama anahitaji upiganie watoto wako ama biashara majira kama haya. Kwa hivyo umeamshwa. Wakati mwingine hata kweli umechoka, umesema acha ni siku moja, ni Friday, nimesafiri, nimechoka, nilikuwa nimekesha hapa, alafu nikaanza safari, nimechoka, nikasema acha nilale. Saa 4 ndio hiyo. Kabla saa 6 haijafika, nikaamka tena, nikaamka nimeshtuka, ni kama nimefanya dhambi. Leo ni Friday na nimelala. Ni siku ya kesho. Sasa si sababu nimelala, sababu nilikuwa nimesafiri. Lakini tangu hiyo saa 6 hakuna kulala, usingizi ukaenda kabisa. So nikaomba. Kaomba pamoja hata kama hukuniona. Why? Roho wa Mungu ameniamsha na sipati usingizi, siwezi nikapata. Na so sababu nimetambua hiyo ni kweli nimechoka hata sijapumzika ya kutosha, lakini hiyo wanawa hiyo 2 hours. Bwana akikuamsha ama akikupea maagizo, follow. Amen. Follow. Na utaona vile utafika kwa hatima yako bila kujua. Siku moja nilikuwa naenda hapa Voyager na nikafanya mahesabu ya haraka. Kwa dada ilikuwa dina, acha nikupee ushuhuda haraka, hautaconsider. Sasa kuna time nilikuwa nataka kutumia, lakini nikapata nimeacha Bamburi kwa nafanya evangelism, so kwa ofisi ya evangelism pale. Kwa naacha vitu vangu hapo mara nyingi sababu ya kazi nyingi nyingi hapo. Na nikiangalia masaa na cost ya kwenda Bamburi ndio niende, nasema afadhali nikanunue tu ingine. Nikasema sasa nitaendaje? Kongowea, nikanunua tai, alafu nikasema nitachukua gari hapo, matatu inifikishe ndio nichukue boda niende. Ile matatu nilipoingia nikaona ndio hiyo imenipoteza, hata sijui, nikaona imeenda njia tofauti kabisa na zile najua. Nikaona imeingia vichochoro na vichochoro vichochoro. Najua hapa nimepotea, lakini sawa tu.
Mwishowe ikaenda kutokea kwa ile gate mahali nilikuwa naenda. Nikishuka, nikamuuliza, si hapa? Ananiambia, hapa ni Voyager. Ah, nimefika. Nikatoka. Na nikasikia Mungu akiniambia this way, ile njia ambayo ile njia ambayo anaweza akakupeleka ni ile hatujui. Na mimi nasema haya majira Bwana akakupitisha njia ambayo haujui. Ukiongozwa na Roho, enda hivi, wewe fuata. Utapata umefika kwa hatima yako bila kujua. Na hata ita kucost vile zile extra cost nilikuwa na, hata ikanifikisha na 30 bob. Nilikuwa nafanya mahesabu ya 50 ingine ya boda boda. Nikasave 50 ya. So ukifuata Roho Mtakatifu, kama ni Bwana anakuongoza, njia zingine atakupitisha usijui. Hata wengine hawazijui, watapata umefika kwa hatima yako kwa haraka. Bora umetii. Maandiko yanasema utasikia sauti ikikwambia this is the way, walk on it. Kwa hivyo kuhifadhi ladha, sustain the flame. Kuhifadhi ladha, unahifadhi kupitia kufuata njia za Mungu kikamilifu na kuhakikisha hautafanyika irrelevant. Ukifanyika irrelevant hiyo kuexpire, ama inakuwa ni chumvi ambayo haina ladha. Na how does someone become irrelevant ama inaitwa obsolete or obsolete, outdated, kama hajaji upgrade on daily basis? Njia moja to upgrade yourself spiritually ni kupitia maombi on daily basis. Soma neno la Bwana on daily basis. Kumngojea Bwana na ile shauku ya kwanza kila siku. Sababu mtu akishindwa kulipa hiyo gharama anabaki na ushuhuda ambao haendi mahali. Ni mtu alikwama na akakaa kama ile mkebe umeandikwa Kimbo, lakini mafuta iliisha kitambo. Lakini wewe utakaa umejaa mafuta ya Bwana. Haleluya. Utakaa umejaa Roho wa Bwana. Najua, acha nikupe ushuhuda kidogo. That same Friday nilipofika pale nikapata, anyhow, nilikuwa tu lazima nipate nafasi niongee. Amen. Anyhow, kwa vyovyote vile. Najua kutafuta nini nafasi. Amen. Amen. Na so kwa ile mazishi ukifika nikapata nikapata nafasi nikaongea, na siongee tu, mimi ni pastor, nitaongea kama pastor, kahubiri kidogo tu, 5 minutes. Si kwa mhubiri mwalikwa, lakini lazima tu nihubiri. Nimetoka Mombasa, nimeleta faraja, nitazileta vile tu nimeleta anyhow, sababu nimeleta, si ni kweli? So after kuhubiri just a few minutes, haikuwa kwa program, lakini nika create moja tu. Then thereafter kaona kwa kuna watu wengi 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 wengi. Why? Sababu kuna neema ambayo ukibeba itajiexpress. Amen. Na mimi nakuombea Bwana atakusaidia hata mahali hakuna njia, utafanya njia, sababu umebeba Roho wa Bwana. Uta create opportunity mahali hakuna opportunity. Kuna rafiki yangu alienda kwa kampuni moja, aka create opportunity pale, aka create department yenye kuwa. Why? Sababu nitakwambia, kulikuwa tumefanya fanya NHIF, na so alipoenda pale akamwambia hii kazi lazima kuwe na department fulani hapa inaitwa hivi, nafanya hivi hivi hivi. Kwa hivyo akaduplicate kwa hiyo hospitali, akamwambia hii department inafaa iwe hivi, na aka create department yenye itakuwa kwa hiyo hospitali. Na unajua akicreate nani atakuwa head of that department? Eh? Eh? Sababu ni yeye anajua ni nini kinafaa kifanyika pale, na kama ni wengine awafundishe sasa.
Na mimi nakuombea Bwana atakusaidia hata mahali ambapo wengine wanasema iwezekani, kwako itawezekana. Why? You carry extra anointing. Unabeba mafuta ambayo ni ya kuvunja hizo barriers ambazo zinazuia wengine. Na hivyo nakwambia wale ambao walikuwa na ya kutosha, sikia, ukibeba mafuta ya kutosha na kupea na kusustain wakati ambapo kama kuna period ambayo imefika ambayo imeenda extra, utakuwa na capacity ya kuendure that extra mile. Kama imepita ile kiwango inatarajiwa kungojea, ile extra anointing itakuhifadhi. Kama hali imepita ile kiwango ambayo watu wa kawaida, unajua kuna wale wanaogelea, kuna mambo sijui inaitwa inaambiwa imefika inakatarika. Amen. Kwa wengine ikikata wakati inachuja hiyo level, wewe utaenda juu. Why? The Spirit of God ambayo tumesema Bwana amemimina, atamimina ndani yako, ambaye ndiye ana anoint au Jesus au God anointed Jesus of Nazareth with what?
And we have the sight of very, very well.
Eh? Hatujui.
And that's what
With Holy Ghost and power.
we don't know is if the players actually
Hakumwanoint na chupa, tunaongelelea anointing. Kwa hivyo huyo Roho Mtakatifu ambaye Bwana anakutia mafuta yake. Ayayaya, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me. Kwa hivyo ni Roho wa Bwana ambao anakuanoint ama ndiye unaanointiwa na yeye. Unatiwa mafuta kama Yesu. Siko Acts chapter 10 verse 38. Acts 10:38 nasema how God anointed Jesus of Nazareth with Holy Ghost and power, who went around doing good. Blah, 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 blah. Kwa hivyo huyo Roho wa Bwana ambaye tunaongelelea akiwa juu yako, it is an anointing ambayo hautazuilika. Na maandiko inasema hivi, when the enemy comes in like a flood, wakati adui amekuja kama maji mafuriko, ile anointing, ile mafuta, ile extra, the Holy Spirit si ndiye anakuanoint, ndiye ako ndani yako, lift the standard. Kwa hivyo kuna viwango vingine vitainuliwa na Roho Mtakatifu. Na atainuaje? Atainua sababu ako active in you. Kama ako dormant, hawezi akainua kiwango chochote. Na so atakuwa active sababu tunachochea kupitia kuomba, tunachochea kupitia kumtafuta Bwana kwa bidii. Hivyo ndivyo utabeba mafuta ambayo ni extra, hivyo ndivyo utabeba anointing ile wengine. Acha niseme hivi, maandiko inasema hivi kwamba in that day, I think Isaiah chapter what? Is it 27 verse 10? Nasema, and that day the yoke shall be destroyed, the burden will be lifted out of your shoulder, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Hiyo inakwambia hivi kwamba anointing destroys yoke. Amen. Kwamba kuna vifungo vingine, haya mafuta ambayo tunabeba, tunasema tunaongelelea, ukibeba that extra, kuna mambo mengine ambayo unazuia wengine, wewe utaweza kuyavunja kwa wepesi. Why? Because of the anointing. Na ndio anamwambia hivi kwamba when you grow restless you shall break the yoke. Genesis chapter 27 verse 40. Utavunja nira sababu ya upako. Chapter 10 verse 27, Isaiah, shall come to pass that day that burden shall be taken out of thy shoulder, and the yoke shall be destroyed by the anointing. Kwa hivyo kuna vifungo zingine, kuna nira zingine zitaharibiwa na the anointing. Na sasa nataka tuulizane, kama utabeba anointing ambayo ni kidogo, Unaona kama itaharibu nini yokes ngapi, ama itavunja vunja nira ngapi kama ni kidogo. That's why you need to carry it in abundance. Amen. Kama vile Bwana anasema ataimimina bila kipimo, ukaibebe hiyo anointing bila kipimo, ili iweze kwamba hakuna mlima utasimama mbele yako, hakuna nira ambayo itasimama mbele yako, hakuna nira ambayo itabebeshwa mtu ukiwa, hakuna nira ambayo itabebeshwa familia yako, hakuna nira ambayo, kila nira ukaivunje, kwa sababu umebeba the anointing of God in abundance. Na kuombea kwamba hautabeba the limited. Sasa acha nimalizie na hii. Mwalimu mmoja alikuwa ananielezea, sikuwa nafahamu. Kaniambia alienda interview akaweka 7 certificates. Kwake ilikuwa achievement kubwa sababu ni mwalimu wa primary. 7 different colors. Na so kulingana na hiyo level, wale wengine walikuwa wamebeba moja. Na so sababu interview ni 5 minutes, wale panelists wataanza kuulizana, na hii ni ya nini? Hiyo ni nini? Kitambo kila mtu angalie ni gani, wakati wake wa interview umeisha na amepita interview. Lakini yule ambaye ako na moja iko fake, mbona hii inakaa hivi? Anaanza kuulizwa maswali. Hiyo nakwambia hivi kwamba ukibeba anointing na abundance, kuna mahali kwingine utapewa njia bila kuuliza njia. Kuna mambo mengine itavunjika bila wewe kuyavunja. Kuna nira zingine zitavunjika kwa urahisi. Utapatana mtu ameteseka, unamwambia pona, na anapona. Mwingine amelia miaka yote, unamwambia usilie tena, Bwana amekutendea. Be of good cheer. Na sababu ukisema hivyo, there is an anointing ambayo inafuata ile maneno ina activate. Huyo mtu anapona, anafarijika, anainuliwa. Why? Anointing at work, breaking the yokes. Amen. The Holy Spirit at work, raising the standard against the enemy. Vita zingine zikuinukie, watu wakiona kama umeisha, wakuone juu, washangae na huyo ameponeaje. Tawaambia ni Roho ameinua kiwango. Naye Roho ambaye ameinua kiwango ni yule ambaye ako ndani yako, si yule ambaye utasoma kwa kitabu. Ni yule ambaye amekujaza na ako active in you, na unamfanya akuwe active kupitia maombi na kupitia kusoma neno la Bwana na kupitia practicing all what is required of you, ambao umejua yale mambo yote umefundishwa, na kusikia na kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Amen. Simama kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi, umimine Roho wako juu ya maisha yangu bila kipimo. Kuanzia siku ya leo nikaongozwa na Roho wa Bwana, nikatembea chini ya uvuli wa Mwenyezi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukainue ukaniwezeshe kutembea kwa Roho Mtakatifu, na adui akija kama maji makuu, Roho wa Bwana atainua kiwango, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa upako, nira zikavunjike kwa jina la Yesu, milima ikayeyuke kwa jina la Yesu Kristo, kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kila nira zikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Kwa biashara nira zikavunjike kwa sababu ya upako, in Jesus mighty name. Inua sauti yako kwa dakika moja, uvunjevunje kila nira, kwa maana Roho wa Bwana yuko juu yako. Utangaze hakuna milima itasimama mbele yako. Utangaze kwamba utatembea umejaa mafuta ya Bwana, utatembea na nguvu za Bwana, kwamba hautakataa kufika hatima yako, hautazuilika kwa jina la Yesu. Hey, milima yote ikija kukuzuia, by the reason of the anointing of the Holy Ghost, the Holy Spirit shall lift the standard, kwamba nira zikija ili zikuoppress usifike, zitavunjika kwa sababu ya upako katika jina la Yesu Kristo. Haya majira ya pili, Bwana, Hatima, hatutakosa ladha kwa maisha. Bwana ukatuwezeshe, Bwana ukatutie mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo. Tumia kila mmoja wetu Bwana kama chombo, ukatuwezesha, hatutazama, hatutakaa mahali pa shaka, tutafika kilele Bwana, tutafika kilele Bwana, tutafika hatima zetu, tukaone Roho akiinua viwango na viwango, tukaone nira zikivunjika katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you and give you glory. Familia zetu zikabarikiwe, biashara zikabarikiwe. Kwa wito Bwana, mafuta mabichi kwa kila mmoja. Hakuna ambaye atazama, hakuna ambaye atazuilika. Natangaza Bwana, I declare and I declare, Christ will elevate them, Christ will lift them, Lord God Almighty, beyond barriers, above principalities, above mountains, in the mighty name of Jesus. This second season, oh God, the remaining part of September, I command doors to open up for them. I command doors of abundance, doors of finance, open up in the mighty name of Jesus. Doors of greatness of nations, open up in Jesus' mighty name. I give you glory, Lord. I give you honor. None of us shall regret. None shall lose its flavor. None, Lord God Almighty, shall fail you to reach their destiny. I thank you and I give you glory. None, Lord God Almighty, will live in mediocrity. I pray that, Lord God, every potential shall be unlocked. I thank you and I give you honor. I praise your name in Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Haya majira ukamwone Bwana akitenda makuu, ukabebe mafuta ya Bwana kwa wingi, ili usizuilike mahali popote. Asante sana, unaweza ukaketi. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama uko na special seed, kama uko na debt freedom seed, nafikiri huu ndio mwezi wa 9. Tumesoma na wewe leo kwamba ukiondoa nadhiri zako utaomba uondoe nadhiri, na ukiondoa na Mungu anakuambia now decree a matter, it shall be established. Kwa hivyo kama hujalipa nadhiri yako, hakikisha umelipa. Nafikiri mwezi wa 9 ndio mwisho. Namba ya nadhiri ni till number ambayo ni 310958, na utaona Bwana akikutendea, akikuondoa kwa madeni yote, kwa maana umelipa nadhiri, then una decree, unatangaza kwamba Bwana, I decree and declare that I come out of every debt in Jesus' mighty name. So 99 10 70 ndio paybill kwa offering and tithes. Sisi wote ni wa kutoa fungu la kumi, hakuna mwizi, hakuna mtu anaibia Mungu hapa. Amen. Kama uko na special seed, 99 10 70 account to A Nyali West. Hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja wetu, bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa Bwana, bali wakainuliwe viwango na viwango. Haya majira Bwana ambayo yamebaki ya mwaka yakawa ni majira ya miujiza, ishara na maajabu. Wote ambao wamekuwa kwa hii nyumba Bwana, ukawaheshimu, ukawabariki, ukapanue mipaka yao, pasiwe ambaye atakwama Bwana kwa njia zao, acha wakaone uaminifu wako. Ubariki na kutukuza. Asante maana umesikia matoleo yetu, ukayabariki, akatuweke umejumuishwa mafungu 100 kwa utukufu wa jina lako. Asante, ubarikiwe milele kwa jina.